Mwadhama Askofu Polycarp Cardinal Pengo, viongozi wote wa dini mlioko hapa pamoja na viongozi wa serikali mlioko hapa. Mimi nitaomba nitumie fursa hii tu kufanya mambo makubwa mawili. Na maaskofu na mapadri mtanisamehe kwa sababu mimi mwenye dhambi kupata nafasi ya kuzungumza mbele yenu sio jambo dogo, kwa sababu hapa ni mahali patakatifu. Na nawashukuruni sana kwa upendeleo huu. Napenda nitumie fursa hii kuwatambulisha wafuatao. Hapa tunaye Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye wote tumemuona. Tunaye pia mama yetu Mama Janet Magufuli. Tunaye pia Waziri Mkuu mstaafu mzee wetu Mizengo Pinda. Tunaye pia Mama Pinda. Tunaye pia Spika mstaafu mama yangu Mama Anna Makinda. Tunao pia wakuu wa vyombo vya dola. Tunaye kutoka mkuu wa majeshi CDF. Tunaye mkuu wa usalama wa taifa. Tunaye mkuu wa jeshi letu la zimamoto. Tunaye pia mkuu wa uhamiaji. Tunaye pia mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mama yangu Mama Anna Mghwira. Tunaye naibu waziri wa elimu na pia ni mbunge wa Ngorongoro. Tunaye Jaji Modesta Opio, jaji wa Mahakama Kuu ambaye ameongozana na msajili wa Mahakama Kuu. Tunaye pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala. Tunaye mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha, Mheshimiwa Gabriel Fabian Daqarro. Tunaye meya wa jiji la Arusha, rafiki yangu Kalisti Lazaro. Tunaye pia mbunge wa jimbo la Arusha, rafiki Lema. Tunao pia waheshimiwa wabunge wengine. Tunaye mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha, dada yangu Catherine Magige. Tunaye pia mbunge wa Longido, Dr. Kiruswa, na wabunge wote tulioko hapa, naomba kote mliko tupungie kwa sababu ya changamoto ya muda. Tunao pia wakuu wa mikoa wastaafu na baadhi yao washawahi pia kuwa wakuu wa mikoa ya Arusha. Tunaye mzee wetu Mohamed Babu. Tunaye Balozi Njolai. Tunaye Dr. Kone. Mheshimiwa Rais, Mwadhama Askofu Polycarp Cardinal Pengo, Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, Baba Askofu Mkuu mstaafu Lebulu, maaskofu na mashemasi wote mlioko hapa, mapadri wote mlioko hapa, watawa, Baba Askofu Masangwa wa KKKT, napenda kutambua pia uwepo wako. Baba Askofu Otai, napenda pia kutambua uwepo wako. Mheshimiwa Rais, kabla ya kukaribisha, napenda kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Baba Askofu Lebulu. Nakumbuka mara ya mwisho tulipokutana ofisini, alinigia mifano mingi sana ya Mwalimu Nyerere, na kila akitoa mfano akawa ananiambia Nyerere aliyebaki sasa ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Lakini Mheshimiwa Rais, kama kuna sehemu huwa zinanipa tabu sana kuzungumza ni sehemu mbili: msikitini na kanisani. Msikitini ukizungumza unatakiwa utoe mifano ya aya na hadithi. Kama hauna mifano hiyo, mazungumzo yako yanakuwa hayana maana. Lakini kanisani ukizungumza lazima utaje Luka, Mathayo na mifano mingine ambayo inatokana na kitabu cha Mungu, lakini sio na ulionayo kichwani mwako. Kwa kuelewa hilo sasa, naogopa kusema sana nisije nikavuka mipaka ya matakwa ya Mungu kwenye eneo hili takatifu. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nitumie fursa hii kama nilivyosema kumshukuru sana Baba Askofu Lebulu pamoja na maaskofu mwingine, wamekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Mara nyingi kwenye kazi zetu hizi ukipata changamoto moja mbili tatu, nimekuwa nawapigia simu, nimekuwa nawatembelea kwenye maeneo yao, nikienda kupata ushauri wao, nikienda kupata mchango wao wa mawazo katika kusukuma gurudumu la kazi ngumu ulionipatia ya kuongoza mkoa wa Arusha. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, wakati wote nilipokwenda walinionyesha upendo wa hali ya juu, walinipa ushirikiano mkubwa sana. Nataka nikuhakikishie tu kwamba hata hii amani ambayo kila mtu anaizungumzia Arusha leo, viongozi wetu hawa wana mchango mkubwa sana. Naamini kila Jumapili huwa wanafanya kazi kubwa ya kuliombea taifa na kuombea wewe kama kiongozi wetu mkuu. Kila Jumamosi wanafanya hivyo na kila Ijumaa pia inafanyika hivyo. Ndio maana hata wale ambao wanabeza kazi ngumu na kazi kubwa wanayoifanya watashindwa kwa jina la Yesu, kwa sababu unalo jeshi kubwa la viongozi wa dini. Lakini nawashukuru pia kwa kunisaidia kuhubiri upendo. Maana mimi mama yangu Mkristo, baba yangu Muislamu. Kitembelea wajomba zangu, ikifika Jumapili nawasindikiza kanisani. Nikitembelea baba zangu wakubwa na wadogo, ikifika Ijumaa na kwenda nao msikitini. Lakini hilo likanikumbusha kitu kimoja, kwa nazungumza sana na napopata fursa kuongea na viongozi wa dini kwamba kuna fumbo moja Mungu nimekuwa nawauliza sana ndugu zangu wa Kristo kwamba tunaye baba yetu anaitwa Yesu Kristo. Naamini wote mnamfahamu. Na kama humfahamu basi hapa leo sio mahali pako sahihi. Lakini pia ukienda kwa Waislamu wanaye pia mtume wanamuita Isa, ambaye naamini hata nyinyi mmewahi kumsikia. Lakini ukienda ukitafuta huyo Isa ni nani na ukitafuta Yesu ni nani, unagundua ni mtu mmoja yule yule. Lakini wao wenyewe wakikaa wanasema hapana, sisi ni Wakristo tuna mambo yetu, wale Waislamu wana mambo yao, lakini kuna mtume mmoja ambaye wote wanamtambua na wanamwamini. Mimi ni ishara kwamba hapo kuna fumbo Mungu ametupatia. Siku tukilifumbua tutafahamu kwamba sisi wote ni wamoja, hizi nyingine ni njia tu za kumwabudu Mungu wetu. Lakini nitumie fursa hii pia Mheshimiwa Rais kumkaribisha Baba Askofu Isaac Amani. Baba Askofu, karibu sana. Karibu sana kwenye mkoa wetu wa Arusha. Mimi ni kijana wenu. Nimepata tu bahati ya upendeleo kutoka Mheshimiwa Rais, mtoto wa mama muuza uji kuwa mkuu wa mkoa huu. Ni ishara yangu kwamba baada ya tukio hili la leo, mimi nitaomba nipate nafasi rasmi ya kuja nyumbani kukusalimia na kuomba baraka zako ili tuweze kufanya kazi pamoja. Ni kuahidi tu kwamba sisi Arusha tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa amani, tunawapenda watu wote.
Lakini kikubwa tu mtusaidie kwamba wafate sheria na taratibu za nchi yetu. Lakini wakumbushe tu kwamba tunayo kazi nyingine kubwa ya kuendelea kumwombea rais wetu. Rais wetu amejitoa mhanga. Rais wetu Mama Makinda alikuwa ananiambia pale wakati anakuwa mbunge mwaka 75 walikuwa wanazungumza mambo ya Stiegler's Gorge. Mpaka anaondoka ameacha hatua ya mazungumzo. Lakini ameingia Rais Magufuli, mmeona vitendo vinavyoendelea. Siku moja nilihudhuria kanisa moja nikasikia wanasema nchi si imelaaniwa, yani hata ndege tunashindwa kununua. Leo kaingia Rais Magufuli kanunua ndege 6 kwa mpigo. Tanzania tulikuwa ni mabingwa wa kusifia nchi nyingine. Ukienda Kenya, Nairobi pale kuna flyover kweli kweli. Sasa hivi Tanzania tunajenga flyovers. Tumekuwa tukitoa mifano ya standard gauge, tunazungumzia Ulaya. Sasa hivi Tanzania tunajenga reli ya standard gauge. Tumekuwa tunapata maneno mengi kwa viongozi mbalimbali kwamba unajua Tanzania hii na watu maskini, elimu inatolewa. Amekuja Rais Magufuli ametoa elimu bure kwa Watanzania wote. Mwenye macho haambiwi tazama. Viongozi wa niendelee kuwatia moyo, tunajua mnampenda rais wetu. Niendelee kuwatia moyo, muendelee kumpenda, muendelee kumuombea. Wako baadhi ya watu ambao wangependa Tanzania isipige hatua inazozipiga. Sasa kama tusikubali kutumika kwa ajili ya kuvunja maendeleo. Haya, asante kumkaribisha Mheshimiwa Rais sana.
Wa na msikilizaji, hizo salamu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Basi amezungumza na amewataka wana Arusha wote washirikiane katika kuleta maendeleo, lakini amempongeza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa shughuli anazo. Na rais sasa ndio anazungumza na amepiga goti pale Mheshimiwa Rais anazungumza hapa waumini wa kanisa hili Katoliki Arusha.
Tumsifu Yesu Kristo. Shimboni mai, shimboni shavo. Kwa wale wanaojua lugha ya baba staafu Leburu, Saita. Dori. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu Mwasham, Baba Mskofu Mkuu Isaac, Askofu Mkuu wa Jimbo la Arusha, Mwasham Baba Askofu Ngalikumtwa, Rais wa Baraza la Maaskofu na rafiki yangu lakini pia mtani wangu, Mwasham Kardinali Pengo, Mwasham Baba Askofu Sosiski, mwakilishi wa Papa hapa Tanzania, Mwasham Baba Askofu mstaafu Josephat Leburu, waheshimiwa maaskofu wote mlioko hapa, askofu wasaidizi wa jimbo mbalimbali akiwepo Baba Askofu Msaidizi Prosper Lyimo, waheshimiwa padre na masista walioko hapa, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mzee Pinda, Waziri, pamoja na Mheshimiwa Spika mstaafu, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu waalikwa na ndugu wa, nianzie wapi? Zikanikumbusha enzi zangu ilipoitwa, lakini kama ni wanaochaguliwa ni wengi, wanaoitwa ni wengi, wanaochaguliwa wachache. Mimi sikuchaguliwa. Kwa hiyo ninaona wivu kweli nikiwaona ninyi hapa mliochaguliwa wakati mimi sikuchaguliwa, lakini ninaamini kwamba hayo yalikuwa ni mipango ya Mungu. Nasema kwa dhati, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru aliyeniwezesha mimi na wenzangu ibada muhimu, na nimefurahi, nimekuja kwa raha kwa sababu wa uaskofu mwaka pili moja kwenye kanisa, nikayasikiliza mahubiri, lakini hata moyo wake una amani katika mahubiri. Kwa hiyo sikushangaa alipoteuliwa kuwa baba askofu mkuu wa jimbo la Arusha. Baba, hongera sana, hongera sana. Lakini napenda pia nimshukuru sana Baba Askofu Josephat Lebulu katika kipindi chake cha miaka 20 yameelezwa mengi aliyoyafanya. Bahati nzuri Baba Askofu Lebulu nimekuwa siku nyingine naongea naye kwa simu anapotaka kunipa maagizo ya maeneo fulani fulani kufanya, na nimekuwa nikiyafanya bila kusita, kwa sababu mimi naamini mimi ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo napenda kumpongeza sana Baba Askofu mstaafu Lebulu, kazi kubwa aliyoifanya katika kipindi cha miaka 20. Kazi yake inajulikana, yameelezwa mengi hapa kwa yale mazuri yote aliyoyafanya. Kwa niaba ya serikali, Baba Askofu Mkuu mstaafu Josephat Lebulu, napenda kukupongeza. Ninajua umestaafu lakini hujastaafu moja kwa moja. Endelea kuwalea Wakristo, endelea kuwalea Watanzania katika maadili mema ya kumpenda Kristo na kuwa na matendo mema ya upendo kama amri kubwa tuliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Hongera sana. Kwa baba mpya, katika kitabu cha kwanza cha Timotheo kimeandikwa, ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema. Hii maana yake ni kwamba kazi ni kazi njema. Kwa hiyo Baba Askofu Amani, hii ni kazi njema, na nimeona tu dalili hapa kwamba umepewa tu sasa kuna milioni 180 za gari jipya. Ila Hawakumpa Askofu Leburu lilisubiri kija wakupe. Hii ni kazi njema na mimi napenda kukupongeza sana. Baba Askofu Amani eje limenigusa yani yetu, amani iwe kwenu. Askofu naye mkuu wa jimbo la Arusha, mimi maneno kisha hapa kwenye hotuba amekuja wakati mwa amani nyingi hata katika vitabu vitakatifu. Pia nilipofunua Maombolezo kutana na neno kuhusu amani. Naomba ninukuru tu, sitaiweka nafasi mbali na amani nikasahau kufanikiwa. Kwa hiyo amani ukiiacha mbali hufanikiwi. Katika tafasiria yangu sio nzuri ile ya philosophies wanazozijua hawa wazee, lakini katika Zaburi ya 122 sura namba 7 mstari wa 7, samahani, inasema amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Nikaenda Zaburi ya 4 mstari wa 8 inasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiye unijaliaye kukaa salama. Nilipoenda Zaburi ya 34 mstari wa 14 inasema uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Nilipoenda Zaburi ya 119 ambayo ni kubwa, ni ndefu zaidi, nikachukua mstari wa 168 inasema wana wa amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Ukienda Zaburi ya 29 mstari wa 11 neno amani pia lipo, linasema Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Ukienda Zaburi ya 37 mstari wa 37 inazungumza umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Ukienda Zaburi ya 85 mstari wa 8 nasema na nisikie utakayoyasema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Ukienda Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 inasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa kwa mwili mmoja, iweni watu wa amani. Galatia 5 mstari wa 22